Asante ndugu mwandishi wa habari. Mimi kwa majina naitwa Ojambi Didas Masaburi. Ni mkazi wa jimbo la Kivule, eneo pale la kwa John Fedha karibu na hospitali yetu ya wilaya ya Kivule. Lakini ni mgombea wa ubunge wa jimbo letu la Kivule kwa nafasi kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi Taifa wakiongozwa na mwenyekiti wetu wa CCM ambaye ni mgombea wa urais wa chama chetu kupitia chama chetu cha Mapinduzi, Daktari Samia Suluhu Hassan, chini ya vikao vyake walinipatia bendera na kuipeperusha Chama cha Mapinduzi ndani ya jimbo letu la Kivule. Kwa hiyo kwa sasa mimi ni mgombea wa jimbo hili la Kivule lenye kata takribani sita: kata ya Mzinga, kata ya Kitunda, kata ya Majohe, kata ya Kivule, Kipunguni na kata ya Kitunda. Na tayari tumekwisha fanya uzinduzi wa kampeni zetu, na nichukue fursa hii pia kumshukuru mwenyekiti wangu wa CCM Taifa kwa kuridhia mwenyekiti mstaafu ndugu Jakaya Mrisho Kikwete kuja kuzindua kampeni zetu za kijimbo ndani ya kata yetu ya Kivule ambayo ipo miongoni mwa kata sita za jimbo letu jipya la Kivule. Kimsingi na uzoefu na kazi hii ambayo nimeiomba ya ubunge, lakini pia na uzoefu wa kufanya kazi ndani ya serikali. Nimefanya kazi katika vipindi vya awamu mbili kutokea 2015 mpaka 2020. Nimefanya kazi kama diwani kwa miaka 10 na naibu meya miaka 8 mfululizo. Kwa hiyo kazi hizi za kuwatumikia watu kwa maana ya utumishi ni kazi ambayo naifahamu na najua kwamba ni utumishi wa watu, si kazi kwa maana ya ajira. Ni jambo la kwenda kuwatumikia Watanzania, lakini hasa wanaoishi ndani ya jimbo letu jipya la Kivule.
Nafasi hii ambayo umeweza kuaminiwa na chama cha CCM kuweza kuteua kwa mgombea maalum wa ubunge katika jimbo la Kivule, tunaona bado hujawa mbunge, lakini kazi unazozifanya, lakini wananchi wameendelea kuwa na uitikio mkubwa sana mtaani, wakikusifia, wakipenda sana kitu unachokifanya. Nadhani siri kubwa nyingine ambayo imekufanya mpaka waendelee kuamini kiasi hicho ni nini hasa, labda Watanzania wangetamani kufahamu?
Nadhani hawaniamini mimi, wanakiamini Chama cha Mapinduzi. Wanakiamini Chama cha Mapinduzi kwa sababu rais wetu amefanya kazi kubwa ndani ya jimbo letu jipya la Kivule. Tukianza kwenye afya, inawezekana sisi ni jimbo la kwanza nchi nzima kuwa na kituo cha afya chenye thamani ya zaidi ya milioni 500 katika kila kata. Tunacho kituo cha afya kata ya Msongola kimekamilika na vifaa vya kutosha. Tunacho kituo cha afya kata ya Majohe, tena Majohe wenzetu wamepata viwili pale, kuna kituo cha afya Majohe na Viwege. Lakini tunacho kituo cha afya Kipunguni na chenye thamani yake ni milioni 500 na kuendelea. Tunacho kituo cha afya cha pale Mzinga. Mzinga tulipata bahati, kinajengwa kituo cha afya cha gorofa chenye thamani ya bilioni 2.1. Lakini ukiacha yote, tuna hospitali yetu yenye hadhi ya kiwilaya na sisi tunaita hospitali ya wilaya ya Kivule ambayo ina thamani ya zaidi ya bilioni 10. Daktari Samia Suluhu Hassan ametuletea sisi, mimi nikiwa naibu meya na madiwani wenzangu kwenye baraza letu la halmashauri, tumepata fursa ya kuzisimamia vizuri fedha hizo na zikafanya kazi. Lakini vile vile kwenye maji pia Mheshimiwa Rais kafanya kazi kubwa. Amejenga tenki kubwa la maji la kisasa kule Pugu Bangulo. Maji yale yanatokea kule Ruvu chini na Ruvu juu yanasogea mpaka Pugu Bangulo na yanatiririka kuelekea jimbo la Ukonga zamani, lakini pia mengine yameshafika jimbo letu la Kivule, na kwa kuanzia kata tatu, kata ya Kitunda, kata ya Kipunguni na kata ya Mzinga tayari yamekwisha pata mabomba yametembezwa kwa maana mtandao wa maji, na maji sasa safi na salama yanatoka Kitunda, kasoro sehemu moja tu pale Kiombo. Juzi imefanya ziara, wananchi pale kidogo walikuwa na shida ya maji, lakini ni mtaa ambao upo jirani, ambao tayari mtaa mwingine kati ya ile mitaa minne kwenye kata ya Kitunda mitatu na hiyo Kiombo nusu yake maji yamekwisha fika. Lakini ukienda kwenye elimu ndani ya jimbo letu la Kivule, Mheshimiwa Rais kupitia ilani ya CCM bado imefanya kazi kubwa sana. Tunazo shule za msingi za kutosha kutoka kwenye zile fedha za Uviko 19, pochi la mama limefunguka. Yote hayo yalileta shule nyingi za msingi mpya na za sekondari mpya na zingine za gorofa. Mfano Kitunda Lelini pale, ukiangalia shule ya sekondari ya Kitunda Lelini imekwisha kamilika na ni ya gorofa. Ukienda pale shule ya sekondari ya Kitunda Lelini nasema, na kuna shule nyingine ya sekondari pale Msongola Ukienda kule Mzinga tunazo shule hizo ambazo zingine ni za gorofa zimejengwa na zimekwisha kamilika. Lakini pia ukienda kwenye barabara, nadhani barabara ndio kero kubwa sana ndani ya jimbo letu la Kivule. Ni kero kubwa, lakini kwa hakika kwa jitihada alizozifanya Mheshimiwa Rais tumepiga hatua kubwa. Leo tunavyozungumza, chini ya wizara ya kakaangu Mchengerwa wa TAMISEMI kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais tayari tulipokea fedha bilioni 988 ya mkoa mzima wa Dar es Salaam, na sisi jimbo la Ukonga tulipata kilomita 74. Lakini baada ya mgao wa jimbo la Ukonga na la Kivule, Ukonga libaki na kilomita 36, sisi watu wa Kivule libaki na kilomita 38. Kwa hiyo zile barabara kubwa ambazo zinafungua kiuchumi kutokea pale Banana kwenda Kitunda, Kitunda kwenda Kivule, Kivule mpaka kule Msongola, zaidi ya kilomita 16.2 zinapigwa kwa lami. Lakini ukitokea pale tena nani Banana, nani wapi Mombasa, kupita pale Moshiba kwenda kwa Diwani, kwenda kwa Mkolemba lami, lakini pia kwenda kupitia njia nani hapa Mwembeni kwenda Kivule lami, mpaka kule njia nne zinapigwa kwa kiwango cha lami na taa za barabarani. Kwa hiyo ni mradi ambao Mheshimiwa Rais alipambana na umetufikia sisi watu wa jimbo la Kivule, lakini tunatambua viko vivuko vingi, sio kwa kina Musa, vivuko vingi tumevitembelea ndani ya kata zote sita, na zenyewe tunakwenda kuvijenga kupitia mfuko wetu wa jimbo ambao mara baada ya kuwa tumemaliza kazi hii ya kuapishwa, kitokea sasa Mwenyezi Mungu amejalia tumeshika nafasi hizo na nyadhifa hizo, tutavijenga vivuko hivyo. Lakini kwa kuanzia Daktari Samia Suluhu Hassan ameleta fedha hizo, na sasa barabara hizo kwa ushahidi pia zimekwisha anza kujengwa, sasa zipo kwenye hatua nzuri. Lakini ziko barabara zingine zina kilomita 0.5, 0.3 na zenyewe pia vile vile wakandarasi wamekwisha saini mkataba, hivyo wanasubiria kwenda kukabidhiwa kazi hizo kuzianza. Kwa hiyo zote hizi unazoziona nimezitaja zipo ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi iliyopita na hii tunayokwenda nayo kwa miaka 5 ijayo. Kwa hiyo mimi nadhani si tu kwamba wananikubali mimi kama mgombea, lakini wanakikubali Chama cha Mapinduzi kwa kusimamisha mgombea kwanza kijana, lakini pili ana uzoefu na hii kazi. Kwa hiyo maana yake tuseme tutuipe eko Chama cha Mapinduzi kwa kuleta mgombea ambaye anaweza kwenda kupambana na kasi ya maendeleo kwenye jimbo letu la Kivule. Lakini pia mimi binafsi ni mtu wa watu, vijana wenzangu, mama zangu, kaka zangu na wazee wangu tunashirikiana vizuri kabla sijakuwa kiongozi, mara baada ya kuwa nimekuwa kiongozi, na hata sasa baada ya kuwa nimestaafu diwani wangu bado nimepata ushirikiano wa kutosha. Kwa hiyo nadhani, lakini mwisho tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu ndo mpangaji wa yote. Kwa hiyo unayosema kwamba nakubalika, inawezekana Mungu naye pia, sio inawezekana, tuseme tu kwamba Mungu ana mpango wake na jimbo letu jipya la Kivule.
Na umempa maua mengi sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, na anayoyafanya anaonekana kila mtu aambiwi tazama, ila kila mmoja anaona. Vipi wananchi wako katika jimbo la Kivule wamejipangaje kuelekea Oktoba, kuelekea kushiriki wangu? Wanajipangaje kuhusiana na hili?
Mimi nikuhakikishie ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam na inawezekana nchi nzima, jimbo la Kivule litaongoza kwa kura za Mheshimiwa Rais. Nikiacha yote ambayo nimeyasema ya miradi ya maendeleo ya maji, barabara, umeme kuongezeka kwa hizo voltage, kisui nini hizo, ukija kuangalia afya kwa jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais amefanya, ukiangalia mikopo, leo Mheshimiwa Rais anatuahidi mikopo ya bilioni 200 kwa Watanzania, lakini usisahau amekwisha tekeleza ile mikopo ya 10% kwa akina mama, vijana na watu wenye mahitaji maalum. Sisi Ilala nchi nzima tumeongoza kwa ukusanyaji wa mapato, tumefika bilioni 130 kwa mwaka, mimi nikiwa naibu meya katika makusanyo hayo. Tumeunda clusters mbalimbali na tumekwenda kushawishi wafanyabiashara, wajasiriamali, wameridhia kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kulipa kodi, na baadaye Mheshimiwa Rais akazirudisha kodi zile kwa wajasiriamali 10%. Kwa hiyo unapoongelea bilioni 130, 10% yake ni bilioni 13. Watanzania wamefaidika nazo. Leo anaposema atawapa bilioni 200 Watanzania, kama ambavyo amejenga mradi mkubwa wa mwendokasi ambao umetugusa na sisi watu wa jimbo la Kivule na Ukonga wenye thamani ya zaidi ya bilioni 500, kama ambavyo amejenga tenki la maji kule Pugu Bangulo lenye thamani ya zaidi ya bilioni 38, kama ambavyo amesaini miradi ya barabara za DMDP thamani ya bilioni 988. Kwake anapoahidi kutugaia Watanzania bilioni 200 ni kiasi kidogo sana cha fedha, tena amekiahidi ndani ya siku 100 za kwanza. Kwa hiyo nikirejea kwenye swali lako kwamba wananchi wana mwamko gani, Mwamko wa wananchi wa jimbo la Kivule mkubwa sana sana, na jambo moja kubwa wananchi wanalomshukuru Mheshimiwa Rais ni kuwapatia uwakilishi wao wenyewe ndani ya jimbo letu, ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maana ni rais pekee ambaye amekuja, amesubutu na ameweza. Jimbo hili la Ukonga lilikuwa jimbo kubwa lenye watu zaidi ya milioni 1 ambalo limekuwa likiongozwa kwa wabunge hawamu tofauti tofauti, ukianzia kwa kina Lupia huko kuja kwa kina Makongoro Mahanga, kwa kina mama Mwamposa, wote hao wametangulia mbele za haki, kwa kina Waitara, kwa kina Jerry Silaa, lilikuwa ni jimbo zito. Leo Mheshimiwa Rais ndani ya miaka 3 kasikia kilio cha Watanzania wanaoishi jimbo la Kivule, na kwa muda mrefu tulihitaji jimbo letu la Kivule. Mheshimiwa Rais ameingia kwa muda mchache, ametupatia jimbo letu jipya la Kivule. Kwa hiyo hiyo peke yake ni zawadi tosha kwa watu wa Kivule. Kwa hiyo wao imani yao ni kwenda kupiga kura nyingi sana tarehe 29. Wamehamasika wenyewe. Utaona hata tulipo kwenye mazingira watu wanahamasika, yaani wanatamani tarehe 29 iwahi kufika ili wakapige kura. Kwa hiyo nikuhakikishia kwamba kura 240,000 ndani ya jimbo la Kivule, akipata kura chache Mheshimiwa Rais sio chini ya kura 239,000. Wote watajitokeza kwenda kupiga kura. Kwa hiyo watu wana hamu kwa dhati sana mioyo yao, barabara zilizojengwa, miundombinu ambayo tayari Mheshimiwa Rais amesha saini mikataba. Ukiangalia huko kwenye vituo vya afya, hospitali, zahanati, uchumi, elimu, maji, kwa kweli wananchi wanasifu sana jitihada za Mheshimiwa Rais, wanasifu sana. Lakini utawala bora sasa hivi alioleta huwa 4R, ukiangalia askari wetu jinsi wanaofanya kazi kwa uweledi wa hali ya juu, wanasaidia mikutano yote ya vyama vyote wanaisimamia. Juzi mimi nilikuwa na mkutano mmoja Kitunda pale, kasoro dakika 2 saa 12 kamili, uliona namna gani askari walivyokuwa na uweledi kuhakikisha kwamba saa 12 kamili mkutano umekwisha, na sisi tulimaliza on time. Kwa hiyo lakini ofisi zilizojengwa za serikali za mitaa huko, mambo mengi sana tukianza kuyaorodhesha hapa hatuwezi kufika. Kwa hiyo niseme tu kwamba mwamko ni mkubwa na kura nyingi zitapigwa na wananchi wa jimbo letu la Kivule.
Na tukiachana na hivyo, labda uongee hata kwa ufupi kwamba iwapo wananchi wa Kivule watakupa miaka 5 uweze kuwatumikia, labda ni mambo gani ambayo unaahidi utaenda kuwafanyia, hata mawili ama matatu kidogo waweze kufahamu wananchi.
Kazi za mbunge kubwa ni mbili. Kazi ya kwanza ni kutunga sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa maana yake lazima mimi kama mwakilishi wao napoenda bungeni kwenda kurejea na kufuatilia zile sheria ambazo zilitungwa na mabunge yaliyopita na viongozi wetu waliotangulia, ni zipi zilikuwa zina nafuu kwa wananchi na zipi zinahitaji kuwa na nafuu zaidi. Kwa hiyo maana yake tunaongelea makundi mbalimbali hapo, wajasiriamali, bodaboda, watu wenye uhitaji maalumu. Kwa hiyo ni kwenda kuziboresha na kuangalia namna gani zinawagusa wananchi wangu wa Kivule. Lakini jambo la pili ni usimamizi wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndio kazi kubwa za mbunge. Kwa hiyo ukiangalia kwenye muktadha huo, ndani ya ilani ya chama chetu cha Mapinduzi yako mambo mengi sana yameorodheshwa, yanamgusa kila Mtanzania. Kwa hiyo mimi nikuhakikishie kwamba nitakwenda kuisimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi vizuri, kuhakikisha ndani ya jimbo letu la Kivule inatekelezeka kwa vitendo. Lakini jambo la mwisho ambalo tulijipa wenyewe binafsi ni kuendelea kuyaunganisha makundi maalum ya kina mama, ya vijana, wazee na watu wenye mahitaji. Lakini ya kwangu binafsi, pamoja kwamba Mheshimiwa Rais amesema kwamba anakwenda kuandaa bima ya afya ambayo itaanza kwa vijana na wazee, lakini sisi na wenye viti wangu wa mitaa pamoja na madiwani wangu tumejipanga kwa kuanzia tutagawa bima kwenye kila mtaa, bima zaidi ya 150 katika mitaa yote 29 kwenye makundi matatu: 50 vijana, 50 ya kina mama na 50 wazee wetu pamoja na watu wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo tumesema hiyo tutakwenda kuikamilisha kule ndani hizo siku 100 kama jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais ameelekeza, na sisi tumejipanga kuitekeleza kwenye mitaa yetu, kwenye kata pamoja na jimbo kwa ujumla wake. Lakini jambo la mwisho nalowaahidi wananchi ni kwenda kuzisimamia vizuri barabara zetu zipitike kiangazi na masika, bodaboda waweze kufanya shughuli zao vizuri pasipo kuingia gharama ya kutengeneza vifaa mara kwa mara, lakini vile vile pamoja na madaladala yetu yaweze kuwafikia wakazi na kuzifungua hizo njia zote na kuwafungua watu kiuchumi. Hayo ndio mambo ya mahususi ambayo binafsi nimepanga kwenda kuyasimamia na kuwe pia na zile wiki za mbunge za kufanya mikutano ya mara kwa mara. Nimegundua kuna baadhi ya maeneo wabunge huwa hawakutani mara kwa mara na wananchi wao. Kwa mimi nikuhakikishie kwamba nakwenda kuwa mbunge wa wananchi.
Mtumishi wa wananchi, kuwa nao wakati wote kwenye shida na raha zao. Lakini la mwisho lile ambalo Mheshimiwa Rais ameelekeza kwamba miili ya wenzetu wanapotangulia mbele za haki itolewe bure bila gharama yote. Kwa hiyo niwahakikishie Watanzania wanaoishi Kivule hilo mimi nakwenda kulisimamia, kwa maana ya kwamba yeyote atakayetangulia mbele za haki atuombei, lakini Mheshimiwa Rais ahadi yake miili yao itolewe bure pasi kuchajiwa na gharama yeyote. Hayo ndio mambo ya msingi na mahususi ambayo mimi nakwenda kuyasimamia.
Na shukrani sana mheshimiwa.
Asante.